Letu. Yesu anasumbukia kanisa letu. Baba anasumbukia kanisa letu. Yesu anasumbukia kanisa letu. Wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni Yahweh.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni Yahweh.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni Yahweh.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni Yahweh.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni Yahweh.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Eso! Eso! Eso, so, so. Wonderful. Asante sana, asante sana. Wow. Nani anawaambia kwamba siku zote tutahubiri? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iko siku tunakuja tunamsifu Mungu na tunaenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa za watu wake. Amen. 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 Mimi sijakuja kuhubiri, nimekuja kumaliza kuimba, naenda kuketi chini wakati namleta mhubiri wa sasa hivi. Amen. Amen. Na mimi naona watu wanaanza kuchunguza where everybody is somebody. If you don't want to prepare, shauri yako. Amen. But people are preparing and people are ready even to serve God. Amen. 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 Are we ready to receive the minister of God so that we can hear kizuri ambacho ametuandalia? Are we ready?
Yes.
Are we ready?
Yes.
Are we ready?
Yes.
Na unajua tukikaribisha mtumishi wa Mungu tunasimamanga tukipiga makofi. Hatuwezi tukaribisha kama tumeketi. Amen. Sasa piga makofi mazuri mpaka afike hapa. Piga makofi mazuri, piga makofi mazuri mpaka afike. Piga. Wow.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Wangapi wameniona? Kama umeniona nipungie mkono.
Yes.
Bwana asifiwe. Tunaweza keti.
Amen.
Haleluya. Ni asubuhi iliyo njema ambayo Mungu wa mbinguni ameweza kutupa tena zawadi ya uhai, tumeweza kuonana tena. Hatukujua kama tunaweza onana maana wiki ina maneno mengi ambapo shetani pia hufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeiona siku hii, tumekutana tukiwa wazima, tunasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza ibada, wakati tunapanda gari kutoka Tao, ukikuja Mlolongo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuanga na kondakta ambaye anakumbusha watu hapa ni wapi, Kapa wale wa Kapa, wale wa Kapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona kondakta akikumbusha watu akiwaambia ni ibada ya pili, ibada ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui tuko kwa ibada ya ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Amuka usalimie mwenzako, mwambie karibu kwa ibada ya pili, kwa maana kondakta wa siku ya leo ni kama alisahau. Bwana Yesu asifiwe. Karibisha mwenzako kwa ibada ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tuende pamoja, kila mtu ajue tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lala ukifikiria unashuka Mlolongo na unashtukia uko Kitengela. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui tuko wapi. Ni vizuri kila mtu amekumbusha jirani yake mahali ambapo tuko. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Kwa majina ninaitwa Nancy Tobiza, naitwa Mama Ruth. Bwana Yesu asifiwe na mubarikiwe. Tunaenda kujifunza leo kuhusu rafiki. Na si rafiki tu, rafiki mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa hekima, si rafiki tu. Rafiki ni nani? Ukisema ni rafiki, maana huyu rafiki, nakumbuka tukiwa shule, tukiwa grade 4. Hiyo wakati tulikuwa tunasema standard 4. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii wanasema grade 4. Tukisema standard 4 utaonekana tena wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ukifika grade 4, Kuna insha ama composition ambayo unaandika juu ya rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaongea kuhusu rafiki huyo huyo mwenye ulikuwa unaandika composition. Ukisema rafiki yangu ni mweusi kama makaa, rafiki yangu ni mwembamba kama shindani. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaandika hivyo kuongeza marks. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hajawahi andika hiyo insha ama hiyo composition. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaiandika hapa kwa kanisa. Sasa leo si rafiki yangu nimpendaye, leo ni rafiki yangu mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ni nani? Rafiki ni Bwana Yesu asifiwe. Rafiki vile amesema, rafiki ni mtu yule mnaweza kukaa na yeye pamoja, mnaweza fanya vitu zenyu kwa pamoja, mnaweza shirikiana kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sio baba yako, sio mama yako, sio dada yako. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tulivyo mahali hapa, sisi ni marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa maadui, hatungekuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Waswahili wanasema akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Na Biblia ikasema ya kwamba rafiki ni yule mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na je, wewe unasema rafiki ni nani? Rafiki ni mwenye, Waswahili wanasema rafiki akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama wakati kama huu, sisi ni kanisa, si ndio? Si tuko na changamoto kwa ajili ya kanisa? Kuna mara tuko hapa sisi wote. Si kuna marafiki wameenda, watarudi kama kanisa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ni mtu ambaye anaweza simama na wewe wakati mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao sio ati rafiki yako ni mtu unasimama na yeye wakati yako na pesa. Wakati hana, yeye si rafiki. Na unajua kuna marafiki aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na pesa anakuwa karibu na wewe, anacheka na wewe, anatembea na wewe, lakini wakati hauna, yeye hawezi simama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Biblia imetupea mifano ya watu marafiki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Imetupa rafiki mmoja mpumbavu na rafiki mmoja mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui wewe uko upande gani. Najua utachagua tu mwenye hekima, lakini matendo yako itaonyesha uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rafiki wa aina gani? Wacha tukue marafiki ambao tunampendeza Mungu. Maana Yesu, Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe hata hawezi kubaliana na rafiki ambaye anatenda dhambi. Si kila rafiki ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu ni rafiki yako wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Biblia wametupea mifano ya watu wawili, mwenye hekima na yule mpumbavu. Maana si kila mtu ni rafiki wa kushare na yeye mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kati ya mpumbavu na kati ya mwenye hekima, shetani hutumia hawa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kuwa daraja ya kupitia kwa hao watu kwa ajili kuharibu maisha yako, na Mungu pia anatumia hao marafiki kuweza kutengeneza mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwenyewe hawezi kushuka akakuja akazungumza na wewe pasipo na rafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kujidanganya ukasema mimi sasa siwezi kutembea na marafiki, siwezi kukua na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na marafiki, kwa maana Wakolosai 1:5-11 inatuambia ni lazima tukusanyike na marafiki zetu, kufarijiana, tuongee, tujuane na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganye ukasema sasa kuanzia leo mimi nitakuwa najifungia tu kwa nyumba, kwa maana ninapojaribu marafiki hawa, ninapofanya hivi haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu, Biblia inatuambia ya kwamba Utapata rafiki yako kulingana na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukijifungia kwa nyumba, ukiwa mpumbavu, marafiki zako wapumbavu tu watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisema siwezi kutembea na watu, mimi najifungianga tu kwa nyumba yangu, mimi ninakaa tu kwa nyumba yangu, mimi sijui ninafanya nini kwa nyumba yangu, ati sitaki kushirikiana na watu, unadanganya. Marafiki wako wapumbavu ama marafiki zako wenye hekima watakufuata mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu kuchagua utakuwa na marafiki wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana usijidanganye, Mungu anakupea marafiki kulingana na wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Kulingana na wewe mwenyewe. Huwezi niambia umeokoka unatoka mahali hapa, rafiki yako ni mlevi anapita mahali hapa. Mtaongea nini? Mtu amelewa, wewe uko sawa. Mtaongea nini? Na ikiwa Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anakupea marafiki kulingana na wewe mwenyewe, kulingana na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika Methali 13:20, tupate mtu atusomee.
Methali 13:20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa upumbavu ataumia.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta rafiki mpumbavu utaumia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa wale youth ambao hawajapata wenzao, Bwana Yesu asifiwe. Muko wakisikia hivyo wanakunja uso. Muko wakisikia hivyo wanakunja uso, hawataki ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujapata mwenzako, Bwana asifiwe. Kama hujapata mwenzako, anzia urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaangukia mtu mpumbavu. Maana wanasema mpumbavu sio mzigo, mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mpumbavu, rafiki mpumbavu sio mzigo. Rafiki mpumbavu atakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa makini atakusumbua katika ndoa yako. Ukuwe makini wakati unachagua mtu wa kukaa na yeye. Anzia urafiki ili ukaweze kumsoma kabla hajakuwa mume wako ama kabla hajakuwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Anza urafiki. Maana ya urafiki ni kujua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Unachagua mtu wa aina gani. Na Mungu hukupea mtu kulingana na matendo yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mnaona ukienda kwa mtu ati bwana ni mbaya. Ni kwa nini? Kwa nini? Maana Mungu alijua akiweza walinganisha nyinyi wote, hiyo nyumba hakuna mtu ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akachukua hii ushoti yako kidogo, shoti yako kidogo, akalinganisha na ya Bwana, lakini Bwana ikawa chini, ya bibi ikakuwa juu kidogo. Ndio maana Bwana akiamka, bibi unarudi chini kidogo. Bwana kule wakiweka ushoti wa yenyu itoshane, hakuna mtu ataingia, waya zitachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa tunajifunza kukuwa na marafiki. Marafiki ni mtu ambaye unamjua vizuri, ni rafiki ambaye anaweza kukusaidia ama unaweza msaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hujaolewa, kuwa ambia Mungu aweze kukupea rafiki ambaye utaweza kuishi na yeye kwa hekima. Na Biblia inasema atakupea rafiki ukiwa na hekima, atakupea rafiki mwenye hekima. Ukiwa mpumbavu, atakupea rafiki mpumbavu ambaye atakusumbua. Na mnajua siku za ndoa, maisha ya ndoa ni mrefu kuliko ya usichana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakusumbua miaka sijui 40, utaweza? Miaka yote mtu akikusumbua. Jipe nafasi yako, utafute mtu wa hekima ambaye hatakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki pia Wanaweza kukupeleka katika mienendo ambayo si mzuri, ama rafiki anaweza kukupeleka katika mienendo mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukimchagua rafiki, angalia tabia za rafiki. Hata wakati uko na mtoto shuleni, wakati mtoto wako ako shule, ukiona mtoto anabadilika tu kidogo, chunguza ni rafiki mgani mtoto anatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza rafiki ambaye mtoto anatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana tabia za marafiki hubadilisha mtu. Unahika tabia ya mtu, ikiwa tabia mzuri ama tabia mbaya. Alafu Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anachukizwa na mtu ambaye anachagua marafiki ambao hawamjui yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafurahii unapochagua marafiki ambao hawamjui Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu Kristo mwenyewe anasema ya kwamba yeye hawezi kukuwa rafiki wa karibu na mtu ambaye hamtambui. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo wewe haumjui Mungu, iwapo wewe haumjui Mungu, hawezi kukuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakaa mbali na rafiki ambaye hamjui. Usifikirie Yesu ni rafiki wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si rafiki wa kila mtu. Yeye anakatana na marafiki ambao hawajui neno lake. Marafiki wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitambo nilikuwa nafikiria neno pumbafu inatumika tu kwa watoto wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria ni mwanamke mpumbavu, kumbe pia kuna rafiki mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki mpumbavu utampata tu pia wewe ukiwa mpumbavu. Na rafiki mwenye hekima utampata na wewe pia ukiwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakuwa na hekima na Mungu akupee rafiki mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu atakupea marafiki kulingana na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome Methali 3:32.
Maana mtu mgaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kubaliana na rafiki mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki mwenye uovu, rafiki mwenye uchafu, rafiki mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si rafiki wa watu wa aina hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ujue ya kwamba wewe ukiwa kwenye dhambi, ukiwa chukizo kwa Mungu, Mungu si rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujue una rafiki yako kando na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa rafiki yako kulingana na matendo yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikuwe unasema tu Yesu ni rafiki yetu, sio rafiki yetu. Ni rafiki ya mtu mwenye matendo mema.
Yakobo 4:4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hauwezi kukuwa rafiki wa dunia na vile vile pia ukuwe rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa rafiki wa dunia, wewe kuwa tu rafiki wa Ukiamua kuwa rafiki wa dunia, mambo za dunia isikupite. Amua tu kukuwa rafiki wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiamua kukuwa rafiki wa Mungu, ni lazima utii amri za Mungu, lazima ufanye yaliyo matakatifu ambayo inampendeza Mungu. Bwana wa mbinguni asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wewe mwenyewe ujue utakuwa rafiki wa Mungu ama hautakuwa rafiki wa Mungu. Matendo yako ndio itachagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe ni rafiki. Mtu anaweza kukuchagua aseme mimi napendezwa na dada fulani, natamani kutembea na dada fulani.
Kwa sababu ya matendo yako mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatupea tu marafiki kulingana na tabia zetu sisi wenyewe. Marafiki hata huwezi chagua, wenyewe tu wanakuja kulingana na wewe mwenyewe. Ukiona tu watu wawili wanatembea pamoja, wanatembea pamoja, wanamonyana monyana vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu kuna lengo yao tu moja yenye wanaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Yenye huwezi ingilia hapo katikati ukaweza. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata mkimonyana, lakini mkuwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kati ya wale wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Biblia inatuambia ya kwamba tuwe watu wa kutiana moyo, tuwe marafiki ambao unaweza tia moyo mwenzako kwa sababu ya neno la Mungu. Tuwe watu wa kusaidiana. Tuwe watu ambao mtu akiweza kukwama unaweza msaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufungue Wakorintho 15:33.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkiwa marafiki, mnapenda tu kuzungumza vitu ambayo havifai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku mtatengeneza mambo mema? Hamuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hamuwezi, maana Biblia inasema ya kwamba tabia mbaya huharibu tarajia kufanya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtaongea mambo mabaya kulingana na mabaya ambayo mnafanya nini? Mnafanya. Mtaongea mazuri kulingana na mazuri ambayo mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa mbinguni asifiwe. Haleluya kanisa. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki. Nimeweza kufika mahali hapo. Pastor, karibu.
Wonderful. Piga makofi mazuri. Yes. Ongeza makofi. Bwana asifiwe sana. Ama wewe uko na rafiki gani umekasirika sasa? Rafiki yako ni yupi? Amen. Hata katika safari hii ya mbinguni, rafiki yako ni nani? Bwana asifiwe sana. Mtu akasema, nioneshe rafiki yako nikuoneshe tabia zako. Unajua hiyo? Eti nioneshe tu rafiki yako na mimi nikuoneshe tabia yako. Sababu ni gani? Wakati upo na yule rafiki, kuna mambo mawili yanatendeka. Aidha uike yake ama ike yako. Na sana sana aidha aike yako ama wewe uike yake. Lakini sana sana, sana sana, mwambie jirani sana sana. Mwambie jirani sana sana. Utachukua gani? Amezungumza kuhusu younger ones. By the way, young ones, mupo? Mlikataa kuinua mikono, inua mikono, msimame, young ones simama. Nahodha simama. Nahodha simama, nataka kusema kitu. Simama, young ones simama. Simameni wote. Bwana asifiwe sana. Good, simama, simama, simama. Kama unajua hujafika kwako, simama. Simama, kuna kitu nataka kusema. Oh, watu wamesahau. Kama hujabarikiwa upande ule mwingine, simama kidogo, nataka nikwambie kitu. Bwana asifiwe sana. Wonderful. Bado wanasimama. Simameni, simameni, simameni. Ona huyu chacha huyu. Simama. Bwana asifiwe sana. You know, you people, you are great. Huyo achana naye. Huyo wacha aketi hapo. Bwana asifiwe sana. You know, amesema kitu kimoja. With your parents, you can only live Miaka kidogo tu. Ikiwa mingi sana pengine, kama imeenda zaidi, ni ngapi? Hey. Amesema 35, watu wamestuka, wasema hapana, hapana, hapana. Wamekataa. Hey. Si ni 25? Ni 25. Huyu akuja tumwekee mkono. Huyu amefika 35 na bado yuko kwa mama. Mlete hapa. Mlete hapa tumwekee mkono. Bwana asifiwe sana. Now, listen to me. My point is this. Hata kama ni 35, lakini huwezi kuwa 35, 25. Bwana asifiwe sana. Unajua, sikiliza uone. Nyakati tunaishi ni tofauti na nyakati zile. Elewa hivyo. Hii wakati tunaoishi ni tofauti sana na wakati ule. Na saa hizi unaweza pata hata 25 ako mzee kuliko wa 35. Mnanielewa kweli? Saa hizi hii maisha tunaishi na hivi vitu tunakula kula kwa barabara hii shwa hii. Mwambie jirani shwa. Mwambie jirani shwa. Hiyo vitu ya shwa hiyo inafanya umezeeka kabla ya miaka.
Anazeeka kwa miaka 2.
Unaona? Hiyo vitu tu ya shwa hiyo. Hiyo vitu hiyo chungana nayo. Na vitu ingine iko chemicals mingi sana. Angalia wazazi wetu. Zama zile hii vitu ya shwa hawakukua. Walikuwa wanakula vyakula ile asili. Na ndio maana kuna nchi ambayo huwezi pata magonjwa hii ya kansa mingi sana. Unajua hao wanakula vitu ya kiasili. Mkate wanatengeneza ya ndizi na viazi tamu. Breakfast akikunywa hiyo chai anakula na maponi. Saa hizi ukipea hata watoto maponi hawajui maponi ni kitu gani. Hawajui, hawajaiona. Mnajua maponi kweli? Hapa ya Kenya iko ya GMO. Unaona sasa? So what we are saying is this. Nahodha na jeshi lako. Na sijaona mikutano zenu of late. Siwezi kuwapea ibada, siwaona jeshi lako, wengine wako wapi? Na mnakuanga wengi karibu 20. Unitafutie hao uniletee Sunday wote. Wase pastor anataka kutuona Sunday, anataka kutupatia service. Amen. Tafuta hao. Alafu unawafundisha, unawafundisha watafute marafiki wazuri. Si mhubiri amesema. Wewe ndio nahodha. Wakipata marafiki wabaya mimi nakuja kwako. Walitoa wapi hawa na wewe uko hapa? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo vile ambavyo unahusiana na wengine, jaribu be selective. Vile tu umeenda kwa hoteli, watu wanakula, kila mtu anakula yake, we pia unachakua yako. Be selective hata marafiki. Wewe hapana pipa ya takataka ya kukusanya watu wote. Unaenda nao wapi? Unawapeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Wewe hapana pipa ya takataka. Be selective. Choose the right friend. Amen. And how do you choose the right friends? Which criteria, which formula do you use so that you can get the right one? Which criteria? Utatumia criteria ipi kuchagua? Bwana asifiwe sana. Rafiki mzuri ukitaka kufanikiwa, jaribu kupata yule amekushindia na mwaka, number 1. Amekushindia na masomo kidogo. Yaani anaonako mbele kidogo kukuliko, atakuonesha yako mbele. Lakini yule anaona hapa atakureduce ukuje uanze kuona yake. Hamwezi sikia hiyo. Mjipigie makofi mketi chini. Hiyo hawezi sikia. Na hawezi elewa hiyo. Na sitarudia. Nimeiacha hapo. Wewe mwenyewe enda tafakari hiyo. Bwana asifiwe sana. What I'm saying is this. Jaribu kupata yule ambaye anaona pale. A person with a vision. Don't walk with a visionless person. When you walk with a visionless person, you become poor. Kwa sababu hakuna mahali utaenda. Bwana asifiwe sana. Unajua utajiri haupo kwa pesa.
Unaweza kuwa na milioni 1 na kesho ukawa maskini wa kupindukia mpaka watu wakakushangaa na hiyo milioni zilienda wapi? Sababu hauna vision. Lakini a person with a vision, only 500 shillings imetosha kumfanya tajiri. Bwana asifiwe sana. Saa hizi, hata saa hizi nikigawa kila mtu shilingi 500 hapa. Saa hii tu nikigawa kila mtu shilingi 500. Moja ataenda kununua airtime aanze kuwatch YouTube. Mwingine ataenda hizo shwa ile tumezungumzia. Unaona? Mwingine ataenda kununua slippers. Mwingine ataenda kununua nguo. O mwingine ataenda saloon. Bwana asifiwe sana. Mwingine ataenda kinyozi kama pastor, anyoe kama hii yangu kinyozi mzito. Bwana asifiwe sana. Na mwingine atachukua hiyo 500 aenda anunue njugu akarange na auze. Wengine hapa mngekuwa matajiri wa ajabu. Lakini ile pesa mnapata ni hiyo nimetaja. Unaona kuuza njugu ni kazi ya watu maskini, watu hawakusoma. Na wewe na vyeti vyako unapata pesa unakula shwa na unabaki maskini. Nimeachia hapo. Tafakari hayo. Bwana asifiwe sana. We need to have a vision.
Unastahili kuwa na maono.
Pigie makofi mazuri sana. Kuja basi. Umeanza vizuri, kuja tuhubiri. Amen. You need to have a vision.
Unastahili kuwa na maono.
And the Bible says where there is no vision, the people perish.
Biblia inasema kwamba mahali pasipo na maono watu huangamia.
Yes. Where there is no vision, the people perish.
Mahali pasipo na maono watu huangamia.
I don't want to perish because of my bad friends.
Sitaki kuangamia sababu ya marafiki wangu wa.
I am selective.
Mimi ni mtu wa kuchagua.
I don't walk with everybody.
Sitembei na kila mtu.
And to walk with people who will confuse me.
Kuliko kutembea na wale watu ambao watakuchanganya.
Yes. You better walk alone.
Heri utembee peke yako.
Better do things alone than to walk with people who are bringing you down.
Fanya vitu peke yako kuliko kutembea na wale watu watakurudisha chini.
Walk with the people that are moving you to the next level.
Tembea na wale watu watakusongesha kwa hatua nyingine,
So that you can also become somebody.
ili ukaweze kuwa mtu.
And you know what?
Na unajua nini?
There are things you cannot do alone.
Kuna vitu huwezi fanya peke yako.
You need people to assist you.
Unastahili kuwa na watu wakusaidie.
And therefore you must select in the right way.
Unastahili kuchagua kwa njia ambayo inafaa.
Prospering in life is not very difficult.
Kuendelea kimaisha sio ngumu.
But it depends on the friends you have.
Inategemea na marafiki ulio nao.
Some of the friends behave like ile mdudu tulikuwa tunazungumzia, kupe.
Baadhi ya marafiki wengine wanakuwa kama kupe.
A tick. They only want to eat what is in you.
Wanataka kukula kile ulicho nacho.
They don't care about your future.
Hawajali maisha yako.
They want you to die poor like them.
Wanataka ufe maskini kama wao.
We don't need such a friends in our times.
Hatuhitaji watu kama hao katika maisha yetu.
Because where are we going with them?
Maana tunaenda wapi na wao?
What are we going to succeed in this world?
Tutafaidika na nini kutoka kwa wao?
Everybody is working out to achieve something in life.
Kila mtu anajaribu kufanya kazi ili akaweze kufaulu.
And now you are working with people who are bringing you down.
Unatembea na wale watu ambao wanakurudisha chini
And you are pretending not to be seeing such a things.
na unajifanya kwamba hauoni vitu kama hivi.
You will fail successfully.
Utaanguka vibaya.
You need right people.
Unastahili kuwa na watu wazuri.
Watu watakao kuchochea kusonga mbele. Hallelujah. Those are the people we want in life.
Hawa ni watu tunawahitaji maishani.
Now, one time Jesus was telling his disciples
Wakati mmoja Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake,
that I don't want just to call you as servants.
alisema kwamba sitaki kuwaita tu watumwa,
Because servants do not know what the master is doing.
maana watumwa hawatajua kile mkuu atakachokuwa anafanya.
But I want to call you friends.
Anataka kuwaita rafiki,
Because a friend will tell you everything that he has.
maana rafiki atakwambia kila kitu alicho nacho.
When you have a true friend, you share many things.
Ukikuwa na rafiki wa kweli, mnashirikiana kwa mambo mengi.
When you have a right friend, you will know many secrets about this person.
Ukikuwa na rafiki mzuri, utajua siri kubwa kwa mtu huyo.
In fact, a friend can know some of your secret that your parents don't know.
Tena rafiki anaweza jua siri zako ambazo wazazi wako hawazitambui.
Allow me to repeat this.
Mruhusu akarudie hii.
A true friend can know some of your secrets that your parents don't know.
Rafiki wa kweli anaweza jua siri zako ambazo wazazi wako hawazijui.
Because there are things you fear to tell your parents.
Maana kuna vitu ambavyo unaogopa kumwambia mzazi.
So when there are some other things that we want to know about you,
Ukitaka kujua vitu kukuhusu wewe, tutaongea na rafiki yako, watatuambia.
we will talk to your friends. They will tell us. Sasa. Bwana asifiwe sana. If we want to know many things about you,
Tukitaka kujua mambo mengi kukuhusu wewe,
allow me use an example of my preacher today.
mruhusu akatumie mchungaji wetu leo.
If I want to know her secrets,
Akitaka kujua siri zake,
I will ask Eunice.
atauliza Eunice.
And if I want to know much about Eunice,
Na akitaka kujua mengi kumhusu dada Eunice,
I will just buy a soda to Sister Nancy, tutakaa chini tunaongea na analipua yote. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. So a friend will know many things about you.
Rafiki atajua mambo mengi kukuhusu wewe.
Today I want to introduce
Leo anataka
the right friend to us all.
kutuonyesha rafiki rafiki ambaye ni bora kwetu sisi.
I want to introduce to us a better friend that we need in life.
Anataka kutuletea rafiki ambaye ni mzuri, ambaye tutamhitaji maishani,
That we need in life so that we can move forward.
ambaye tutamhitaji katika maisha ili tukaweze kusonga mbele.
The right friend we need in life is Jesus Christ.
Rafiki tunayemhitaji mzuri ambaye ni Yesu Kristo.
That man, Jesus Christ,
Mwanaume huyu Yesu Kristo
he will never reveal your secret to anybody else.
hatatoa siri zako kwa mtu yeyote.
The man Jesus Christ will never let you down.
Mwanaume Yesu Kristo hatakurudisha chini.
The man Jesus Christ will never accept you to fall.
Mwanaume Yesu Kristo hatakuruhusu ukaweza kuanguka.
The man Jesus Christ will never accept you to be poor.
Mwanaume Yesu Kristo hataruhusu uwe maskini.
The man Jesus Christ will never accept you to be a jailed.
Mwanaume huyu Yesu hataruhusu kwamba ufungwe.
The man Jesus Christ will never let you go hungry.
Mwanaume Yesu Kristo hataruhusu uende njaa.
I want to introduce you to my friend Jesus today.
Nataka kuwaletea rafiki ambaye ni Yesu Kristo leo.
Because sometimes the friends we have in life, it reaches a time they fail.
Maana wakati mwingine marafiki tulio nao katika maisha, inafika mahali wanaanguka.
It reaches a time they fail.
Inafika mahali wanaanguka.
Why?
Kwa nini?
Because they are just human beings.
Maana wanadamu tu.
And we human beings, we have limitations.
Na sisi wanadamu tuna vitu.
This is why we are introducing to us a friend, Jesus Christ.
Na ndio maana tunamleta kuonyesha Yesu Kristo.
A man who has no limitation.
Mwanaume ambaye hana mikomo.
A man who cannot be stopped by anything.
Mwanaume ambaye hawezi kusimamishwa na chochote.
The Alpha and the Omega. The Lord who was and the Lord who is.
Ni mwanzo na mwisho. Yeye alikuwa na hako.
That man can elevate us to our new standards in life.
Mwanaume huyu anaweza kutusongesha kwa hatua nyingine katika maisha.
Make friendship with such a man.
Tukaweza kutengeneza urafiki na mwanaume kama huyu.
Make friendship with this man, Jesus.
Tukaweza kutengeneza urafiki na mwanaume kwa Yesu.
Now he will connect you to the right people who will assist you to move to the next level.
Yeye ndiye atakayetupeleka kutuonyesha kwa watu wetu, watakaotusongesha kwa hatua nyingine.
When you connect yourself with the man Jesus, it is now the man Jesus who will connect you with the true friends you need in life.
Ukijishirikisha na Yesu Kristo, yeye Yesu Kristo atatuweka na watu ambao tunahitaji katika maisha.
But when you use your physical eyes, looking at the pocket of the so-called friends, let me tell you something, my brother, my sister.
Ukitumia macho yetu ya asili, ukiangalia mifuko ya marafiki zako, wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, marafiki unazoziangalia, mifuko unazoziangalia inaweza kuwa labda ni mkopo kutoka mahali pengine.
The pocket you are looking at could be a loan from somewhere else. After a few days, people will come, take away even the bed and the mattress to recover their loans.
Baada ya siku chache watu watakuja wachukue kitanda na mattress, wakaweze
You will remain there as a foolish person, crying, not knowing what to do.
ukabaki pale kama mjinga ukilia, haujui ufanye nini.
You chose wrongly, you are looking at the pockets.
Ulichagua kimakosa, uliangalia mfuko.
We don't choose friends because of the big pockets they have.
Hatuchagui marafiki sababu ya mifuko walio nayo mikubwa.
No!
La, ni zaidi ya hapo.
It is more than that. Are we together?
Tuko pamoja.
Na vijana wetu keki tunakula hatukuli. Kama umekaa karibu na kijana kusa kidogo. Kama umekaa karibu na kijana, mtu akuse huyu kijana huyu. Mtu akuse kijana. Mtu akuse unaona huyu. Alafu ulize yeye pole pole, keki tunakula ama unataka aje? Ni nini unataka? Uliza yeye. Anataka aje? Anataka aje hao vijana? Hii keki tunakula ama tukuli? Mnataka aje?
Keki tunakula by force by fire. Bwana asifiwe sana. Mwambie kijana kama umekaa naye, keki tunakula by force by fire. By force by fire, mwambie. Tunakula. Bwana asifiwe sana. Na imechukua muda sana. Hao watu wako aje? Tutalipua nyinyi. Bwana asifiwe sana. What is wrong? Eh? Bwana asifiwe sana. You fear to get married.
Unaogopa kupata ndoa?
You fear? Now what is wrong? You fear? Jaja. Mambo? Unataka tu kupiga muziki tu hapa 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 hapa, tunadance tunadance, wewe hutaki kujenga familia. Eh? Bwana asifiwe sana. Miaka bado. Jaja anasema mimi miaka yangu bado ni 12. Nasema pastor, ngojako kidogo nisonge songe kiasi, nifanyie kwa mambo, ninunue kitanda mzuri na mattress mzuri inchi 10. Bwana asifiwe sana. Na stove na sufuria 5, si ni kweli? Na mfuko ikuweko pale sasa ukileta mwenzako hata unaweza nunua pamba, si ni kweli? Hapana, enda tena kwa jirani ati nisaidie kwa kapamba kamoja. Tabia mbaya. Mwambie jirani tabia mbaya. Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
You know what? Let me tell you something.
Wacha akawaambie kitu.
You need to balance life.
Unastahili kusawazisha maisha.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
You need to balance life.
Unastahili kusawazisha maisha.
And you need to have a vision.
Lazima uwe na maono.
Don't just sit in the...
Usikae tu pale.
Me, I have a friend.
Yeye ana rafiki.
I told you about my friend.
Aliwaambia kuhusu rafiki yake.
I met this friend of mine when the first years when I came to Nairobi.
Alikutana na rafiki huyu mwaka wa kwanza alipokuja Nairobi.
And some of you are not born.
Alizaliwa wakati ule.
That is way back 2005.
Ilikuwa miaka za kule nyuma.
2005.
2005.
Ulikuwa na miaka ngapi? 2005 church. Ulikuwa na miaka ngapi 2005?
Eh?
Miaka 3. Pigia makofi mazuri. 3 years. Abi ako na miaka ngapi? Abi ni mkubwa. Wakati ile Abi alikuwa ni mkubwa kwa 3 years. Wale ile rika ona ulikuwa unatoshana na wale wa jamaa. Unaona wale wazee. Hao wazee pale. Bwana asifiwe sana. So by that time I met a friend.
Wakati ule Alikutana na rafiki.
It's a preacher like me.
Ni mhubiri kama yeye.
We talked many things.
Waliongea vitu mingi.
So at that time, my friend was 28 years old.
Wakati ule Rafiki yake alikuwa na miaka 28.
At that time.
Wakati ule.
Way back in 2005.
Kule nyuma miaka ya 2005.
My friend had 28 years.
Rafiki yake alikuwa na miaka 28.
So we talked.
Wakaongea.
We did what we could.
Wakafanya vile wanavyoweza.
We left.
Wakatoka.
After 5 years, we met again with this friend.
Baada ya miaka 5, Wakakutana na huyu rafiki tu huyo.
And I don't know, many times we were meeting with him,
Na hajui maana mara mingi walipokuwa wanakutana na yeye,
we were talking about years and some other things.
Walikuwa wakiongelea kuhusu miaka na vitu vingine.
So when we went to the chapter of years again,
Walipoenda katika kile cha miaka, rafiki yake akamwambia
my friend told me he is 28 years old after 5 years.
Alikuwa miaka 28 baada ya miaka 5.
To cut the story short,
Kumalizia,
today as we are speaking, this is the year 2025.
leo tunapoongea, Huu ni mwaka wa 2025.
Since 2005, my friend is 28 years old.
Kutoka mwaka Rafiki yake bado ako miaka 28 mpaka sasa.
Na hana mke. Na hana watoto. Sasa yeye ako 20, 28, si anajiona bado ni mtoto. Anangojea afike 30. Ataoa. Atajenga familia. Atakuwa na legacy. Hata nahodha amesema huyo kwisha. Bwana asifiwe sana. So sometimes don't fool yourself.
Wakati mwingine usijipumbaze.
Look at your age and ask yourself questions.
Angalia miaka zako na ujiulize maswali.
What am I supposed to do at my age?
Ni nini ninastahili kufanya katika miaka zangu?
What is the right thing you need to do at that age?
Nastahili kufanya nini katika miaka hii?
Do it, don't fool yourself.
Fanya, usijipumbaze, maana wakati nao hauko pande yetu.
Because time is not on our side. And the more you delay,
Na unapomaliza wakati,
unaona hawa raia? Unaona hawa raia? They are coming up. The moment you are still fooling yourself,
unapoendelea kujipumbaza,
the young ones are coming up.
hawa wadogo nao wanasonga.
The young ones here are coming up.
Wadogo hawa nao wanainuka.
Unaona mawe inawasumbua tu hapa, lakini give them 10 years.
Wapatie miaka 10.
Ile kukanyaga watakuwa na kanyaga hapo mpaka utastuka. Only 10 years. And now, the eyes ya wale ambao unafikiria wangekutazama watakuwa diverted, wanatazama pande ingine. Naona baki hapo umekuwa shosho. Mwambie jirani shauri yako. Who is your friend?
Rafiki yako ni nani?
Who is your friend?
Rafiki yako ni Rafiki yako ni nani?
Who is your friend? Connect yourself to Jesus Christ and allow Jesus to connect you to the right people.
Jishirikishe na Yesu Kristo. Na mruhusu huyu Yesu akaweze kukuonyesha watu ambao unastahili kuwa nao.
Allow Jesus to connect you
Mruhusu Yesu akaweze kukushirikisha kwa watu ambao ni wanafaa.
to the right people. Because you need to build your family.
Maana unastahili kujenga familia, unastahili kujenga maisha yako.
And you need to build your future. It is not good for you to remain alone.
Sio vizuri kwa wewe kubaki peke yako.
And you know sometimes parents are very funny.
Na unajua wakati mwingine wazazi pia ni watu wa kushangaza.
Parents are very funny.
Wazazi ni wa kushangaza.
There are things they will not tell you.
Kuna vitu hawatakwambia.
Lakini wanakushangaa. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile ninachosema?
Because it will not sound good
Maana haitasikika vizuri
for your own mother or your father coming to you and anakuuliza, si uoleke bwana, miaka yako imefika.
kwa mama yako ama kwa baba yako kukuja kuambia kwamba sioleke.
It will not sound good.
Haitasikika kuwa sawa.
And it is not in order.
Na hata pia haistahili.
But sometimes they are forced to.
Lakini kwa wakati mwingine wanalazimika.
Because you are not seeing, you are not understanding.
Maana hauoni, hautambui,
And because time is going,
na wakati unaenda
they will come to you.
na watakukujia.
Uko kwa barabara ukitembea, hakuna mtu anasemako. Bwana asifiwe sana. So look at your life.
Angalia maisha yako.
I'm not saying that now you just move around and now do useless things.
Hajasema uzunguke tu ukifanya mambo ya kiupuzi.
Hapana. I'm not saying that.
Hajasema hivyo.
But I'm saying plan your life.
Anasema kwamba panga maisha yako.
Plan your life.
Panga maisha yako.
Plan your life.
Panga maisha yako.
Days are moving.
Siku zinaenda.
Days are moving.
Siku zinaenda.
Have the right people in your life.
Kuwa na watu wanaostahili kwa maisha yako.
The right people with the right vision.
Watu ambao ni wanastahili na walio na maono mazuri.
But if you want, you can remain like my friend with your 28 years.
Na kama unataka unaweza baki tu hivyo na kama rafiki yake ni miaka 28.
No problem.
Hakuna shida.
Enjoy yourself.
Jifurahishe.
Eh? Nani aliroka?
Baba anasema mama ndiye ajaribu, anakaanga tu na mama yake.
Anakaanga tu na mama yake.
Jikoni sijui
Kwa jikoni.
Eh.
anafukuzanga nini?
Sasa lawama inarudi kwa mama. Let us set our mamas free. Wasipate lawama ambayo haiko. They did their part. Na wamemaliza kazi yao. Tena tunaongeza mzigo ya nini jameni? Wamekusomesha, wamekufunga pampers, mpaka saa hizi umekuwa mtu mzima, tena bado unakujanga tu hapo, mama iko chai hapa nikunyweko. Na sisi enda upike chai kwake. Eh? Umekuja ati mama kale kakitheri kaliisha.
Unapika mfuko moja unamaliza yote.
Mwambie jirani tabia mbaya tuache. Bwana asifiwe sana. Na pia sisi wazee, kuna wazee wengine tumeoa tuko kwa ndoa zetu, lakini bado tuko tu vijana. Umefanya shopping sasa unakuja unaleta kwa mama. Umeleta shopping kwa mama. Sasa mama ndiye akawie mke wako. How foolish are you?
Ah, hiyo ni upumbavu mchungaji.
Waya ikikatika mchungaji ni shida sana.
That is very wrong. That is foolishness of the highest level.
Hiyo ni mbaya sana, hiyo ni ujinga wa hali ya juu.
Na nisipate mtu wa tabia hiyo kwa hii kanisa, nitakuchapa kiboko.
Haya.
Mambo ndio hayo sasa.
Haya.
Si kijana ndiye ameleta shopping, ameletea mama yake.
Tutoanishie huko hizo vitu. Sugawe basi.
I'm not saying, now listen to this. I'm not saying that you should not give to your mother.
Hajasema kwamba usipatie mama yako.
Get this point right.
Pata hii vizuri.
When you are doing your shopping,
Ukifanya shopping yako kule,
make sure the box that goes to your mother is different
hakikisha ile box ambayo inaenda kwa mamako ni tofauti na ile ambayo inaenda kwa nyumba yako.
and that box that is going to your house. Usipeleke yote kwa mama ndio sasa mama akawe. Unaharibu ndoa yako.
Hey.
Unaharibu ndoa. Bwana asifiwe sana. Panga yote iingiane. Sasa wewe ukifika, hii ni huku, hii ni huku. Na mambo inaenda inakuwa sawa. Na kwa mama, mama unaonaje? Huyu bibi ni mchape kofi. Unaona hayo maneno?
Hata mwingine kwake anakula kunde na anaenda kukula na mama yake samaki huko. Na huko amewacha kunde huko.
Imagine. Imagine.
Mimi nakufuata kama ni bibi nakufuata na ile samaki na beba yote.
Unachukua watoto wote mnaenda huko.
Wote tunakaa hapo.
Tukae huko sasa. Now, let me speak to mothers. Allow me speak to mothers now. Bwana asifiwe sana.
Mruhusu akaongea na wamama.
Our mothers, let us not spoil our baby boys.
Wamama wetu, tusiharibu watoto wetu vijana.
Let us not spoil them.
Tusiwaharibu. Tunawaharibu aje?
Because we can just spoil them by bembelezing them very much.
Tutawaharibu kwa kuwabembeleza.
Allow this man to become a man.
Mruhusu kijana huyu awe mwanaume
And make this man to understand that he's now a man, not a boy.
na kaweze kuelewa kwamba yeye ni mwanaume, sio kijana mdogo.
But bembelezing very much, atakomaa na movie kama bado ni boy.
Kumbembeleza sana,
Anaitwa baba, baba mpaka dakika
daddy, junior.
Unaona? Sasa mawazo haitafunguka na hata wasa na hata jua. Na ndio maana unaona we are very strict. Hata kijana yetu wakitaka kuoa lazima alete huyo kijana hapa tumfundishe. Tumfanyie counseling vizuri, ajue, aache mambo ya uboi, aanze mambo ya ubaba. Sasa wewe ukiamua tu kwenda kujificha huko na nachukua, utachukua tu a boy. Mumezeeka lakini bado uko tu na boy. In fact ni boyfriend, not a husband. Na ile vitu mnafanya tu vitu ya boyfriend na girlfriends. Hakuna vitu ya uzazi hapo. Na ndio sababu mmechanganyikiwa.
Wewe unalea yeye.
Ile vitu mnafanya ni vya koko kama vya hawa. Mnapika vyakula ile ya vifuniko ya mafuta. Vila mkuli vya koko vya vitu ya watoto.
Vijana mabebi. Mabebi, mabebi wote.
Bwana asifiwe sana. Mnafanya vitu vya koko. Hakuna progress. Sababu wote akili ni ya vitu vya koko.
Wote ni mabebi.
Pepis. A little pepe has married another little pepe.
Mkilia mnalia wote mkienda kwa mama.
Jambo ikitendeka mnaanza kulia wote. Hakuna mtu anasaidia mwingine. Kichwa ikiuma mmoja, mwingine pia kichwa imeuma, wote mmelala kwa kitanda. Sasa nani anapeleka mwingine kwa hospitali? Little Pepe is married another little Pepe.
Mungu awasamehe.
Eh? Unaona sasa? And this is what is making even families not to be stable.
Na ndio hii inafanya hata jamii haziwezi kusimama.
Thank you, my sister, for bringing a very wonderful subject. This one has really helped us.
Imetusaidia sana.
Let us connect to the right friend, Jesus, so that he can connect us to the right people, so that we can be elevated to the next level.
Tuweze kujirishikisha kwa ili akaweze kutuonyesha watu ambao wakaweze kuinuliwa katika kiwango kingine.
Simama juu kwa miguu yako.
Amen.
That's wonderful.